بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaanza leo risala hii Lum'at al-I'tiqad ambayo ameisherehesha al-Allama al-Imam Muhammad bin Salih al-Uthaymin a'la Allahu darajatahu fi 'illiyin. فقال الشيخ رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. قال: فهذا تعليق مختصر على كتاب لمعة الاعتقاد الذي ألفه أبو محمد عبد الله بن أحمد بن قدامة المقدسي. Hii ni taaliq ya ufupisho wa kitabu Lum'at al-I'tiqad alichokitunga Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Qudama al-Maqdisi المولود في شعبان سنة 41 بعد 500 من الهجرة، aliyezaliwa mwezi wa Shaaban mwaka 541 min alhijra, biqaryatin min a'mali Nablus. Almutawaffa mrahamu Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Qudama al-Maqdisi. قال: وهذا الكتاب جمع فيه مؤلفه زبدة العقيدة. Kitabu hiki mtungaji wake Al-Maqdisi Ibn Qudama Al-Maqdisi amekusanya zubda ya aqida, yani sehemu katika aqida ya Waislamu na aqida ya Uislamu. Wa min thamma qarrarat ri'asatu al-ma'ahid al-ilmiyya dirasatahu fi matla'i al-qism ath-thanawi fi al-ma'ahid fi as-sanati al-ula minhu liyakuna rakizatan yu'tamadu 'alayha fi hadhihi al-marhala. Asema riasa utawala wa maahid za kiilmu waliamua kisomwe kitabu hiki katika alqismu thanawi, katika mahad mwaka wa kwanza, ili iwe kitabu hiki ni nguzo ambayo inategemewa katika marhala hii ya alqismu thanawi mwaka wa kwanza. Qala wa nadharan li ahammiyati alkitabi, na kwa sababu ya kuangalia umuhimu wa kitabu hiki, maudhuan, kwa maudhui zake, wa manhajan, na kwa manhaji yake, njia yake, wa adamu wujudi sharhi lahu, na kutopatikana sharehi yake, faqad aqadtu alazma, nimeweka azm, musta'inan billah, hali ya kumtaka Allah, hali ya kumtaka msaada Allah, mustalhiman minhu sawaba, hali ya kumuomba ilham ya usawa, fil qasdi wal amal, katika makusudio na amal, ala an adha alayhi kalimatin yasira, nimeazimia niweke matamshi machache, takshifu ghawamidhahu, matamshi yanayoweka wazi yaliyojificha katika kitabu hiki, watubayinu mawaridahu, na matamshi yatakayobainisha njia zake, watubrizu fawaidahu, na kudhihirisha faida zake kitabu hiki. Thumma qala Sheikh Ibn Uthaymeen, wallaha arju Alla yakilani ila nafsi tarfata ainin, na Allah pekee namtarajia asinitegemezee nafsi yangu hata kupesa kwa jicho. Wa an yumiddani birauhin min indihi, na anisaidie kwa rahma kutokana na yeye, wa tawfiqin, na tawfiq, wa an yaj'ala amali mubaraka, aijalie amali yangu hii ni yenye kubarikiwa, wa nafi'an, na ni yenye kunufaisha, innahu jawadun karim. Huu ni muqaddima wa Sheikh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu, ni jawad, ni karimu na ni mtukufu. Kwanza risala hii Sheikh rahimahullah ameianzia kwa misingi ya aqida. Faqala qawaidu hamma fil asma'i was sifat, misingi muhimu katika majina na sifa za Allah jalla fi ula. Hii ni misingi muhimu kuijua katika masala ya majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, wa qabla ad-dukhuli fi samimi al-kitab uhibbu an uqaddima qawa'ida hamma fima yata'allaqu bi asma'i llahi wa sifatihi. Kabla ya kuingilia katika moyo wa kitabu hiki, napendelea nitangulize misingi muhimu katika misingi inayohusiana na majina ya Allah na sifa zake subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni misingi ambayo muhimu, misingi muhimu katika masala ya sifa za Allah na majina yake mazuri. Alqaidatu alula, msingi wa kwanza, fil wajibi nahwa nususi alkitabi was sunna fi asma'i llahi wa sifatihi. Msingi wa kwanza, fil wajibi nahwa nususi alkitabi was sunna fi asma'i llahi wa sifatihi, katika linalopasa ambalo ni wajibu upande wa nususi za kitabu Qur'ani na hadithi katika majina ya Allah na sifa zake. Jambo gani ambalo ni wajibu kwa upande huo wa nusus za Qur'ani na hadithi zinazoelezea majina ya Allah na sifa zake? Jambo gani ni wajibu kwa Waislamu wanapoona nasi ya aya au nasi ya hadithi inayoelezea majina ya Allah na sifa zake? Qala alwajibu fi nususi alkitabi wassunna, jambo la wajib katika nususi za Qur'ani na hadithi, ibqa'u dalalatiha ala dhahiriha, ni kubakisha ufahamio wao juu ya dhahiri yake, min ghairi taghyirin, bila kubadilisha. Ibqa'u dalalatiha, kubakisha ufahamisho wa nasi hizo, nususi hizo zinazofahamisha majina ya Allah na sifa zake, wajibu ni kuzibakisha kwa ufahamisho wake huo, ala dhahiriha, juu ya dhahiri yake, min ghairi taghyirin, bila kubadilisha. Kila aya inayoelezea sifa katika sifa za Allah na kila hadithi inayoelezea sifa au jina katika majina ya Allah inatakiwa ubakishwe ufahamu wake huo huo juu ya dhahiri ya aya hiyo na sifa hiyo na majina hayo, bila kufanya taawil na bila kubadilisha. Ndio min ghairi taghyirin, bila kubadilisha dhahiri yake. Lianna Allah anzala alqur'ana bilisanin arabiyyin mubin, sababu Allah ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Allah ameteremsha Qur'ani bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Wan nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yatakallamu billisani alarabi, na Mtume sallam anazungumza lugha ya Kiarabu.
Fawajaba ibqa'u dalalati kalami llahi wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala ma hiya alayhi fi dhalika lisan, kwa ni lazima kubakisha ufahamisho wa maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallam hivyo hivyo, fi dhalika lisan, katika lugha hiyo. Ni lazima ibqa'u dalalati kalami llahi wa kalami rasulihi ala ma hiya alayhi fi dhalika lisan, ni lazima kubakisha ufahamisho wa maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam ala ma hiya alayhi, hivyo yalivyo, fi dhalika lisan, katika lugha hiyo. Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, hadithi za mtume kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni maana kwamba zinafahamiwa lugha ya Kiarabu, mtume anaifahamu, anazungumza Kiarabu, masahaba wanafahamu lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo nasi zilizokuja zinazoelezea majina ya Allah na sifa zake zinabakishwa kwa ufahamu wa huo huo wa lugha ya Kiarabu. Ataleta mifano ya hivyo. Qala rahimahullah, walianna taghyiraha an dhahiriha qawlun ala Allah bila ilm, kwa sababu kubadilisha sifa hizo na majina hayo au nususi hizo, kubadilisha nususi hizo kuliko dhahiri yake ni kumsemea Allah bila ilmu yoyote, ni kusema juu ya Allah bila ilmin, bila elimu. Kubadilisha nususi za Allah zinazoelezea majina ya Allah na sifa zake, kuzibadilisha an dhahiriha, na dhahiri yake, hii ni kusema juu ya Allah bila ilmin, bila ya ilmu. Na jambo hili la haramu, wa huwa haramun, jambo hili la haramu, kusema juu ya Allah bila ya ilmu ni haramu. Kufasiri Qur'ani bila ilmu ni haramu, kufasiri aya za Allah bila ilmu ni haramu. Kwa hiyo hiyo kubadilisha na dhahiri yake pia ni kusema bila ilmu ni haramu. Liqaulihi ta'ala, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sema, hakika Mola wangu ameharamisha mambo machafu yaliyodhihiri katika hayo na yaliyojificha. Pia ameharamisha al-ithm, madhambi, walbaghya, na dhulma, bighairi alhaqi, bila ya haki. Pia ameharamisha wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, kumshirikisha Allah na vitu vingine, jambo ambalo Allah hakuliteremshia hoja yoyote. Pia ameharamisha kusema juu ya Allah ma la ta'lamun, msiyoyajua. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, pia Allah ameharamisha kusema juu ya Allah mambo ambayo hamyajui. Kwa hiyo aya inathibitisha hiyo uharamu wa kusema mtu jambo ambalo halijui au kubadilisha nusus, nasi katika nasi zinazoeleza sifa za Allah na majina yake, kubadilisha an dhahiriha bila ilmin. Mithalu dhalik qawluhu ta'ala, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, bali mikono yake imekunjuliwa, anatoa anavyotaka. Hii ilikuwa ni raddi ya Mayahudi. Mayahudi walisema, waqalat alyahudu yadullahi maghlula, Mayahudi wamesema mikono ya Allah imefungwa, haitoi. Allah akawaraddi akawaambia, ghullat aidihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, mikono yao ndio imefungwa, ghullat aidihim walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa wanayoyasema. Bal yadahu mabsutatan, Allah anathibitisha bali mikono yake imekunjuliwa, yunfiqu kaifa yasha, Allah anatoa anavyotaka, si kwamba mikono yake imefungwa, la, mikono yake imefunguliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anampa riziki anayemtaka, anamnyima anayemtaka. Bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Yaqulu Sheikh, fa inna dhahira al-aya anna lillahi yadaini haqiqataini. Dhahiri ya aya hii ni kwamba Allah ana mikono miwili ya hakika. Anna lillahi yadaini haqiqataini, dhahiri ya aya ni kwamba Allah ana mikono miwili ya hakika. Fayajibu ithbatu dhalika lahu, kwa ni lazima kumthibitishia Allah mikono hiyo, lakini ni mikono ambayo haikufanana na kiumbe chochote. Aya inathibitisha kwamba Allah ana mikono, ameithibitisha mwenyewe aya hii. Kuna hadithi zinazothibitisha kwamba Allah ana mikono na mikono yake yote ni ya kulia, hadithi zinathibitisha hivyo. Lakini tunaamini na kuitakidi kwamba mikono yake hiyo haikufanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa tunapothibitisha mikono, na ndiyo akida sahiha ya ahli sunnati wal jamaa, lakini hapo hapo tunaitakidi kwamba mikono yake hiyo haijafanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake, ni mikono inayofanana na dhati yake na utukufu yake na utukufu wake. Kwa nini tunathibitisha kwamba ana mikono? Kwa sababu aya hii Allah mwenyewe amethibitisha akasema, bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Ndio maana tunathibitisha, ndio maana Ahlusunna wal Jamaa wanathibitisha sifa za mikono, kwa sababu amethibitisha yeye mwenyewe katika Qur'ani, na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha katika hadithi sahihi. Qala Sheikh, fa idha qala qailun, akisema msemaji, almuradu bihi malquwa, muradi wa yadaini, yadahu, muradi wake ni kuwa, maksudu yake ni nguvu. Kulna lahu, tutamwambia hadha sarfu lilkalami an dhahirihi, hii ni kutoa maneno na dhahiri yake, kuyatoa maneno ya Allah kuyaepusha na dhahiri yake. Fala yajuzu alqawlu bihi, haijuzu kusema hivyo. Liannahu qawlun ala Allahi bila ilm, hii ni kusema juu ya Allah bila ujuzi wowote. Sasa hapa utasemaje? Bali yadahu mabsutatani, iwe yadahu ina maana ya quwwatahu, nguvu mbili. Nguvu zina nguvu mbili na tatu na 10, nguvu za Allah. Ukisema maana ya yadahu ni quwwa, nguvu. Sasa kuna nguvu mbili na nguvu tatu na nguvu 20, hakuna nguvu zenye kuhesabiwa. Sasa huwezi ukafasiri hii bali yadahu mabsutatani bal quwwatahu, nguvu zake mbili. Nguvu hazihesabiki au zahesabika nguvu? Hakuna nguvu kwamba kuna nguvu mbili na nguvu 20 na 100. Kwa moja kwa moja maana ya kuwa hapa hayaingii kabisa. Bali yadahu, bali mikono yake mabsutatani, imekunjuliwa. Na ndivyo walivyorudishiwa hawa walivyofanyiwa raddi hawa Mayahudi. Maana Mayahudi wameanza kusema hivyo kwamba mikono ya Allah imefungwa haitoi. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula, mikono ya Allah imefungwa haitoi. Allah anawafanyia raddi, bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Sasa hapa haiwezekani kabisa maana ya kuwa, haiwezekani kwamba nguvu zake, sababu hakuna nguvu mbili. Kwa hiyo kusema muradi wa yadahu ni kuwa, hii ni sarfu lilkalami an dhahirihi, ni kubadilisha maneno na dhahiri yake. Fala yajuzu alqawlu bihi, haijuzu kusema hivyo kwamba hiyo ina maana ya kuwa, liannahu qawlun ala Allahi bila ilm, hiyo ni kusema juu ya Allah bila ya ilmu yoyote. Idhan, msingi wa kwanza tuliousoma ni kwamba wajibu Nahwa nususi alkitabi was sunna, katika majina ya Allah na sifa zake ni kubakisha ufahamisho wa nasi hizo juu ya dhahiri yake bila kubadilisha chochote katika dhahiri hiyo ya maneno ya Allah katika upande wa majina ya Allah na sifa zake. Huo ndio msingi wa kwanza fil asma'i was sifat. Alqaidatu thania, msingi wa pili, fi asma'illah, katika majina ya Allah. Wa tahta hadhihi alqaida furu', na chini ya msingi huu kuna furuu nyingi zinazotokana na msingi huu. Alfar'u alawwal, asma'ullahi kulluha husna, majina ya Allah yote ni mazuri. Asma'ullahi kulluha husna, majina ya Allah yote ni mazuri. Ai balighatun fil husni ghayatahu, ni yenye kufikia katika uzuri mwisho wa uzuri. Balighatun fil husni ay balighatan fil husni ghayatahu, yamefikia mwisho wa uzuri majina ya Allah jalla fi ulah. Liannaha mutadhamminatun lisifatin kamila, kwa sababu majina hayo ni yenye kukusanya sifa zilizo kamili. La naqsa fihi au la naqsa fiha, sifa ambazo hazina upungufu. Biwajhi min alwujuh, kwa njia yoyote katika njia. Sifa za Allah zote ziko kamili. La naqsa fiha biwajhi min alwujuh, hazina upungufu kwa njia yoyote. Qala Allahu ta'ala, walillahi alasmaul husna, Allah ana majina mazuri, fad'uuhu biha, muombeni kwa majina hayo. Walillahi alasmaul husna, na Allah ana majina mazuri. Mithalu dhalik, mfano wa hayo, Arrahman ni jina la Allah Arrahman. Mithalu dhalik, mfano wa hayo, Arrahmanu fahuwa ismun min asma'illahi ta'ala, hilo ni moja katika majina ya Allah mtukufu. Dalun ala sifatin adhima hiya arrahmatul wasi'a, jina hilo ni lenye kufahamisha sifa kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni sifa ya rahma, huruma kubwa. Hiya rahmatul wasi'a ni huruma pana au ni rehma pana. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu huruma yangu imeenea kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Kwa jina la Ar-Rahman ni jina na pia linathibitisha sifa katika sifa za Allah ambayo ni sifa ya rahma. Hii ni aqida ya sunnati wal jamaa kwamba haya ni majina na pia yanathibitisha sifa hizo. Kwa hiyo Ar-Rahman ni jina katika majina ya Allah mtukufu, tena linafahamisha sifa kubwa ambayo ni sifa ya rahmatul wasi'a, rahma iliyopana. Kinyume cha baadhi alfiraqi dhala Mu'tazila, wao wanasema majina ya Allah hayana sifa zozote, ni majina tu, lakini hayafahamishi sifa zozote. Walillahi alasmaul husna, Allah ana majina mazuri. Mfano wa hivyo ni Ar-Rahman, fahuwa ismun min asma'illahi ta'ala. Hiyo Ar-Rahman ni jina katika majina ya Allah mtukufu, dalun ala sifatin adhima, lenye kufahamisha sifa kubwa. Hiya rahmatul wasi'a, ni rahma iliyopana. Wa min thamma, na hapo hapo, naarifu anna lahu min asma'i annahu laysa min asma'i llahi ad-dahr. Wa min thamma, na hapo, naarifu, tunajua, annahu laysa min asma'i llahi ad-dahr, si katika majina ya Allah ad-dahr. Ad-dahr si katika majina ya Allah. Limadha? Liannahu la yatadhammanu ma'nan yablughu ghayata alhusni, kwa sababu hii ad-dahr haikusanyi maana yanayofikia mwisho wa uzuri. Tumesema majina ya Allah Ni yenye kufikia mwisho wa uzuri. Sasa jina hili ad-dahr si katika majina ya Allah kwa sababu halikusanyi maana yanayofikia mwisho wa uzuri. Ad-dahr ni zama. Kwa hiyo ad-dahr si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ad-dahra fa inna ad-dahra huwa Allah, sio fa inna Allah huwa ad-dahr. La tasubbu ad-dahra fa inna Allah huwa ad-dahr. Nini maana ya hadithi hii? Msitukane dahar, msitukane zama, kwani Allah ndiyo dahar. Maanahu yakulu Sheikh, fa maanahu maliku dahri, Allah ndiye mwenye kumiliki hizi zama, almutasarrifu fihi, mwenye kufanya katika zama hizi lolote analolitaka, bidalili qawlihi fi riwayati thaniya anillahi ta'ala, kwa dalili ya maneno ya Mtume sallam katika riwaya ya pili, anillahi ta'ala biyadihi al-amru, biyadi al-amru uqallibu al-laila wan-nahar. Biyadi al-amru, yako katika mikono yangu mambo yote. Uqallibu al-laila wan-nahar, mimi nabadilisha usiku na mchana, nageuza usiku na mchana. Hizi ndio azama, ndio dahari hiyo. Ad-dahr ndio hizo zama za mchana, usiku ndio dahar. Kwa hiyo la tasubbu dahara, msitukane hizi zama hizi, usitukane mchana, usitukane usiku. Kwa nini? Fa inna Allaha huwa ad-dahr, kwani Allah ndiye mmiliki wa zama hizi, Allah ndiye muumbaji wa zama hizi. Kwa unapotukana zama hizi bwana, hizi ni zama mbaya sana. Mchana wa leo ni mchana mbaya sana. Sasa hiyo imekatazwa kwa sababu Allah ndiye aliyeumba ule mchana, Allah ndiye anayeumba usiku, Allah ndiye anageuza usiku, mara unakuja mchana, mara usiku. Sasa tusitukane hizi zama hizi, tusitukane, si usiku si mchana, haifai kutukana, kwa sababu aliyeumba na anayetasarraf mambo yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana ya hadithi si kwamba fa inna Allah huwa ad-dahr, hii dahr ni jina la Allah, la hasha. Fa inna Allah huwa ad-dahr, kwani Allah ndiye mmiliki wa hizi zama, ndiyo tafsiri yake. Hii ni fari ya kwanza katika furu' za hizi asmaullah. Alfaru thani, asmaullahi ghairu mahsuratin biadadin muayyan, majina ya Allah hayakudhibitiwa kwa idadi maalumu. Asmaullahi ghairu mahsuratin biadadin muayyan, majina ya Allah hayakudhibitiwa kwa idadi maalumu, kwamba majina ya Allah ni 100 tu au majina ya Allah ni 1000 tu, hayakudhibitiwa kwa idadi maalumu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi almashhur, as'aluka allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indak. Kwa maneno ya Mtume sallam katika hadithi hii mashhur, alhadithu alladhi akhrajahu Ahmad min hadithi Abdullah ibn Mas'ud wa sahahu Sheikh al-Albani rahimahullah fi silsila sahiha. Mtume anasema katika dua za Mtume, Allahumma as'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka, na kuomba Mola wangu kwa kila jina ambalo ni la kwako wewe, kila jina samaita bihi nafsaka, ulioiita nafsi yako kwa jina hilo, au anzaltahu fi kitabika, au jina uliloliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au uliyemfundisha jina ambalo ulimfundisha yoyote katika viumbe vyako, au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au ulijichagulia katika ilmu alghaibi kwako. Ima jina hilo umemfundisha yoyote katika viumbe vyako, au umeliteremsha katika kitabu chako, au wewe ndiye unayelijua, hakuna anayejua.
Ni katika ilmu al-ghaib, hakuna kiumbe yoyote anayejua, unajua wewe peke yako. Qala wamastathara Allahu bihi fi ilmi al-ghaibi indahu la yumkinu hasruhu wala al-ihatatu bihi, alilolikhitari Allah katika ilmu al-ghaibi yake, ilmu ya mambo yenye kujificha. Ilmu al-ghaibi ni kujua mambo yenye kujificha yote. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua ghaib, mambo yaliyojificha na yaliyodhahir anajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kiumbe yoyote anayejua. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun, hakuna anayejua ghaib. Kwa hiyo ni yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua mambo hayo yaliyojificha na anajua yasiyojificha. Kwa hiyo kuna majina ambayo ameyakhitari Allah majina yake katika ilmu lghaibi indahu, kwake yeye, la yumkinu hasruhu wala lihatatu bihi, haiwezekani kuyadhibiti wala kuyazungukia kwa ujuzi majina hayo, sababu yako katika ilmu lghaibi yake, hakuna anayejua ilmu lghaibi isipokuwa yeye. Kwa hiyo hadithi inaelezea kwamba mimi nakuomba ee Mola wangu kwa kila jina lako ambalo umeiita nafsi yako au uliliteremsha katika kitabu chako au ulimfundisha yoyote katika viumbe vyako au uliikhitaria jina hilo, umeichagulia nafsi yako katika ilmu lghaibi kwako, pia na kuomba kwa jina hilo ambalo hakuna anayejua. Kwa hiyo biqaulihi wamastathara Allahu bihi fi ilmi lghaibi indahu la yumkinu hasruhu, jina ambalo Allah ameikhitaria nafsi yake katika ilmu lghaibi yake haiwezekani kulidhibiti wala kulijua jina hilo. Kwa hadithi inathibitisha kwamba Allah ana majina mengine ambayo hayamo katika Qur'ani wala hakumfundisha yoyote katika viumbe vyake wala mtume yoyote, ameyakhitari mwenyewe nafsi yake, yako katika ilmu lghaib. Hadithi inafahamisha hivyo. Qala Sheikh, waljamu baina hadha wa baina qawlihi fi alhadithi sahih inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Nini jamu baina ya hadithi hii na hadithi hii iliyo katika sahih, hadithi sahih, inna lillahi 99 isman, Allah ana majina 99. Inna lillahi 99 isman, Allah ana majina 99. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi ataingia peponi. Sasa kama kuna taarudh baina ya hadithi hii tuliyoisoma na hadithi hii, umeelewa? Hadithi hii ya kwanza tuliyoisoma, dua hii, as'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indak. Na hadithi hii inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Hii ya pili kama kwamba Allah ana majina haya tu 99. Ile iliyo ya kwanza tuliyosoma ni kwamba kuna majina mengine yako katika ilmu alghaib. Tafahamu? Sasa nini jamu baina hadithi hii na hii? Yaqulu Sheikh, inna maana alhadithi inna min asma'i llahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, ni katika majina ya Allah majina 99 mwenye kuyahifadhi ataingia peponi. Walaysa almuradu hasra asma'ihi ta'ala bihadha aladad, sio muradi ni kudhibitiwa majina ya Allah mtukufu kwa idadi hii, sio muradi wake. Sio muradi kwamba majina ya Allah ni 99 peke yake, sio muradi wa hadithi. Hadithi muradi wake na makusudio yake sio kudhibitiwa majina ya Allah kwa idadi hii tu.
Mmenifahamu? Qala wa nadhiru hadha, mfano wa hii, mfano wa hadithi hii, an taqula, ni kusema indi mi'atu dirhamin a'adattuha lisadaqa, indi mi'atu dirhamin a'adattuha lisadaqa, mimi nina dirham 100 nimeziandaa kwa ajili ya kutoa sadaka. Sasa kauli yako hii fala yunafi an yakuna indaka darahimu ukhra a'adattaha lighairi sadaqa. Kauli hii haipingi kuwa wewe una dirham nyingine umeziandaa kwa isiyo kwa sadaka, umeziandaa kwa ajili ya matumizi yako na watoto wako nyumbani. Kauli yako hii ya kwanza haipingi hii. Unaposema mimi nimetayarisha dirham 100 kwa ajili ya kutoa sadaka, sasa ukisema hivi una maana kwamba huna nyingine nyumbani? Haina maana hivyo. Ndiyo maana hadithi ya Mtume, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Si muradi wake kwamba majina ya Allah ni haya tu 99, sio maana yake. Tumefahamu mfano eh? Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi. Sheikh bin Baz rahimahullah yaqul hafidhaha wa atqanaha, yaqul ihsauha, kuyadhibiti, yakunu bihifdhiha, inakuwa kwa kuyahifadhi majina hayo, wa yakunu bilamali bimuktadaha, na pia inakuwa kwa kutekeleza madhumuni yake. Unatekeleza madhumuni ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma qala amma law ahsaha wa huwa la ya'malu bimuqtadaha wala yu'minu biha fa innaha la tanfa'uhu. Ikiwa mtu amehifadhi tu majina ya Allah 99 lakini hana utekelezaji wowote wa majina hayo, hayaamini, kuhifadhi huko hakutamnufaisha lolote. Kwa hiyo majina haya 99 anayeyahifadhi halafu akatekeleza maamrisho ya Allah, akawacha makatazo ya Allah, akatekeleza sunna za Mtume saa sallam alwajiba na zisizokuwa wajiba, huyu ni kwamba ataingia peponi. Man ahsaha dakhala aljanna. Alfaru thalith, fari ya tatu ya kuhusu majina ya Allah. Asmaullahi la tathbutu bilaqli wa innama tathbutu bishar'i, majina ya Allah hayathubutu kwa akili isipokuwa yanathubutu kwa sheria. Asmaullahi la tathbutu bilaqli, majina ya Allah hayathubutu kwa akili za watu wa innama tathbutu bishar'i, majina ya Allah yanathubutu kwa sheria. Fahiya tawqifiyya, majina ya Allah ni tawqifiyya, yatawaqafu ithbatuha ala ma jaa ani shar'i, kuna sangaa kuthibitishwa kwake kwa vile yalivyokuja kutokana na sheria. Fala yuzadu fiha wala yunqasu, hayazidishwi wala hayapunguzwi. Majina ya Allah ni tawqifia. Kitu tawqifia ni kwamba ni kitu kimeshawekwa hivyo na sheria, kama swala tano. Kama swala tano, huwezi kuleta rai yako na akili yako ukasema leo tusalini isha rakaa sita, Utakuwa wewe una wazimu, rakaa sita zitoka wapi? Utafahamu? Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezi likatiliwa akili. Ndiyo majina ya Allah hivyo hivyo. Majina ya Allah ni hivyo hivyo, mtu asitie akili yake akaongeza ongeza katika majina au akapunguza. Fahiya tawqifia yatawaqafu ithbatuha ala ma jaa ani shar'i, husangaa kuthibitishwa kwake kwa vile ilivyokuja kutokana na sheria. Fala yuzadu fiha wala yunqasu, hayazidishwi wala hayapunguzwi. Qala lianna al-aqla la yumkinuhu idraku ma yastahiquhu ta'ala min al-asma, kwa sababu akili haiwezekani kudiriki na kufahamu yale majina ambayo anastahiki kwayo Allah mtukufu. Lianna al-aqla la yumkinuhu idraku ma yastahiquhu ta'ala min al-asma, akili haiwezi kudiriki na kufahamu yale majina ambayo Allah anastahiki.
Fawajaba alwuqufu fi dhalika ala shari, kwa ni wajibu kusangaa katika hayo juu ya sheria, vile sheria ilivyokuja Qur'ani na Sunna kuthibitisha majina ya Allah, ndiyo hivyo hivyo, mtu asitie akili yake katika masala hayo. Fawajaba alwuqufu fi dhalika ala shari, ni wajibu kusangaa katika hayo juu ya sheria. Walianna tasmiyatahu bima lam yusammi bihi nafsahu au inkara ma samma bihi nafsahu jinayatun fi haqqihi ta'ala. Qala walianna tasmiyatahu bima lam yusammi bihi nafsahu, kumuita Allah kwa jina ambalo hajaiita nafsi yake kwa jina hilo, au inkara ma samma bihi nafsahu, au kukanusha na kukataa jina ambalo Allah ameiita nafsi yake, hiyo ni jinaya fi haqihi ta'ala, ni kosa la jinai katika haki yake Allah mtukufu. Jina ambalo mwenyewe hakujiita, wewe unamuita Allah kwa jina hilo, au katika majina ya Allah ukatoa moja ukasema hili si jina la Allah, hilo ni kosa kubwa la jinai katika haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fawajaba sulukul adabi fi dhalik, ni lazima kufuata adabu katika swala hilo la majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamu? Kwanza, akili haiwezi kudiriki ma yastahiquhu ta'ala min al-asma, akili haiwezi kudiriki majina ambayo yanamstahiki Allah mtukufu. Kwa hiyo fawajaba alwuqufu fi dhalika ala shari, ni wajibu kusangaa katika hilo juu ya sheria. Halafu pia walianna tasmiyatahu bima lam yusammi bihi nafsahu, kwa sababu kumuita Allah kwa jina ambalo hajaiita nafsi yake, au inkara ma samma bihi nafsahu, au kukanusha na kukana jina ambalo Allah ameiita nafsi yake kwa jina hilo, hiyo ni jinaya, ni kosa kubwa la jinai fi haqihi taala, katika haki yake mtukufu. Fawajaba sulukul adabi fi dhalik, kwa ni wajibu kufuata adabu katika mambo hayo na masala hayo ya majina ya Allah jalla fi ula. Alfaru rabi, fari ya nne katika upande huu wa majina ya Allah, kullu ismin min asma'illahi fa innahu yadullu ala dhati llah wa ala sifati allati tadammanaha wa ala al-athari al-mutarattabi alayhi in kana mutaaddiya. Kullu ismin min asma'illahi ta'ala, kila jina katika majina ya Allah mtukufu, fa innahu yadullu ala dhati llah, hilo linafahamisha dhati ya Allah. Kila jina min asma'illahi, katika majina ya Allah, fa innahu yadullu ala dhati llah, linafahamisha dhati ya Allah, wa ala sifati allati tadhammanaha, pia jina hilo linafahamisha sifa ambayo jina hilo limeikusanya. Wa ala sifati allati tadhammanaha, na pia jina hilo limekusanya sifa ambayo limeikusanya. Wa ala al-athari almutarattabi alayhi in kana mutaaddiya, na pia juu ya athar inayopangika juu ya jina hilo ikiwa jina lile ni mutaaddiya, linakeuka, linapetuka kwenda mahali pengine. Qala wala yatimu al-imanu bilismi illa biithbati dhalika kullihi, haitimii kuamini jina isipokuwa kwa kuthibitisha hayo yote. Wala yatimu al-imanu bilismi illa biithbati dhalika kulli, haitatimia kuthibitisha jina katika majina ya Allah isipokuwa kwa kuthibitisha haya yote. Ukitaja jina la Allah uthibitishe sifa iliyo katika jina hilo, uthibitishe athari inayopangika kwa jina hilo ikiwa inaendelea, sifa hiyo inapetuka kwenda pengine, lazima uthibitishe hayo, ndio kuamini majina ya Allah kutakamilika. Wala yatimu liimanu bilismi illa biithbati dhalika kullihi.
Mithalu dhalika fi ghairi almutaaddi, asema mfano wa hilo katika isiyokuwa sifa inayopetuka kwenda kwingine. Al-azim, sifatu al-azim, fala yatimu al-imanu bihi, haitatimia kuamini sifa hii au al-azim hatta tu'mina biithbatihi isman min asma'illah dalan ala dhatihi ta'ala wa ala ma tadhammanahu min as-sifa wa hiya al-azama. Haitatimia kuamini sifa hii, jina hili al-azim ni katika majina ya Allah, al-azim ni katika majina ya Allah. Haitatimia kuamini jina hili hatta tu'mina biithbatihi isman min asma'illah, mpaka uamini kuthibitisha hiyo al-azim ni jina katika majina ya Allah, dalan ala dhatihi ta'ala, lenye kufahamisha dhati yake tukufu, wa ala ma tadhammanahu min as-sifa, pia uamini sifa iliyokusanywa na hiyo al-azim. Sifa gani? Wa hiya al-azama, utukufu wa Allah azza wa jalla. Ni jina, na pia jina hili linathibitisha sifa katika sifa za Allah, wa hiya al-azama. Kwa hiyo haitatimia kuamini jina mpaka uamini sifa hii iliyokusanywa na jina hili. Sifa gani? Al-azama, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mefahamu? Hili ni jina na ni sifa ambayo ghairi al-mutaaddi. Wa mithalu dhalika fil mutaaddi, mfano wa hilo katika mutaaddi, sifa ambayo inapetuka na kuendelea. Qala ar-Rahman. Ar-Rahman ni moja katika majina ya Allah na ni sifa katika sifa za Allah. Qala ar-Rahman fala yatimmu al-imanu bihi, haitimii kuamini jina hili hatta tu'mina biithbatihi isman min asma'illahi, mpaka uamini kuthibitisha jina hili kwamba ni jina katika majina ya Allah, dalan ala dhatihi ta'ala, jina lenye kufahamisha dhati yake mtukufu, wa ala ma tadhammanahu min as-sifa, pia lazima uamini sifa iliyokusanywa na jina hili. Sifa gani? Wa hiya rahma, sifa ya rahma. Sawa. Kadhalik kwa vile ni mutaaddi, wa ala ma tarattaba alayhi min athar, pia uamini athari inayopangika kwa sifa hii au kwa jina hili. Athari gani? Wa huwa innahu yarhamu man yasha, kwamba Allah anamrehemu anayemtaka. Sawa. Kwa hiyo sifatu rahma inaendelea, yani yataadda ila kathiri minan nas, Allah anawarehemu anaowataka, ndiyo athari inayopangika kwa sifa hii. Kwa hiyo lazima kuamini kwamba hili ni jina, lazima kuamini kwamba hii ni sifa. Jina hili limekusanya sifa katika sifa za Allah, sifa ya rahma. Pia lazima kuamini athari ya sifa hii kwamba inaenea kwa watu wengi, kwa sababu Allah yarhamu man yasha, anamrahamu anayemtaka. Hadha mafhum?